Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii. Moja ya swali ambalo ameulizwa Diamond Platnumz na jibu ambalo Diamond Platnumz amelitoa ni vitu ambavyo watu wengi hawajiamini jibu ambalo amelizungumza Diamond Platnumz. Diamond yeye baada ya kuulizwa swali la kwamba je, ulishawahi kuvuta bangi? Diamond Platnumz amekataa kata kata, amesema kwamba amekulia kwenye mitaa ambapo kulikuwa kuna bangi nyingi, yani kulikuwa kuna vijana ambao wanavuta bangi wengi kinomanoma, lakini Diamond Platnumz hajawahi kutumia bangi hata siku moja. Moja ya video ambayo inaendelea kuzua gumzo na kugonga vichwa vya watu ni video ya Diamond Platnumz akielezea akisema kwamba yeye hajawahi kuvuta bangi, lakini Zuchu ni kama vile amemkataa Diamond Platnumz na kumuuliza tena, ni kweli hujawahi kuvuta bangi? Moja ya video ambayo nimependa nikusogezeni video hii hapa ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii.
Kabasha kuvuta bangi. Da, kwa bahati mbaya mimi mtaani nilokuwa kulikuwa kuna bangi nyingi zimesha kunipitia kushoto. Kiukweli hapana, sijawahi
Hujawahi?
Hujawahi kabisa?
kuvuta bangi.
Shemeji achague pia na kimoja. Chagua na moja.
Pengine Mungu anusuru ningekuwa navuta bangi mpaka leo.
Kweli.
Pengine bangi hii ningia ningeanza kuwa mzee wa bangi mpaka leo.
Je, umeshawahi kulala bila kuoga?
Kawaida yake.
Kawaida yake.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, kila mmoja amekuja akamshangaa Diamond Platnumz akisema kwamba sio kweli. Diamond Platnumz na kukaa kama teja, hujawahi kuvuta bangi kweli? Hiyo sio kweli. Je, wewe kwa kumtazama Diamond Platnumz ni mtu ambaye hajawahi kuvuta bangi kabisa hata mara moja, au la hasha? Ameamua kutufunga na kutulisha matango pori. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini baada tu ya Diamond Platnumz kudai ya kwamba hajawahi kuvuta bangi. Lakini ukienda kwa Makonde, yeye Harmonize, yeye sidhani kama anaweza akakataa swali kama hilo. Nahisi anaweza akakwambia niliwahi, lakini ni kitambo kile, miaka ile, ila kwa sasa situmii tena bangi. Sasa hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali. Lakini huyu hapa akasema ina maana Zuchu haamini kile alichokizungumza Diamond Platnumz. Akaweka emoji za kucheka. Ehe, kweli hajawahi huyu. Akaweka emoji za makopa kopa. Mimi nashangaa kusema Diamond Platnumz hajawahi. Bangi gani hiyo ambayo mnaizungumzia ambayo Diamond Platnumz hajawahi kuifanya? Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema Mange wetu kashasema tunaipa muda tu. Mange Kimambi alizungumza kuhusu Diamond Platnumz kutumia madawa ya kulevya, kuvuta bangi akiwa na Haji Sunday Manara. Kwa hiyo wanalipa swala hili muda kama mambo mengine ambavyo waliwahi kuyapa muda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba endelea kumpa muda, wewe sio Mungu. Mtu amesema yeye hajawahi kuvuta bangi, kwa nini muendelee kumpandikizia skendo ambayo hajawahi kuifanya? Yani Diamond mwenyewe anadai ya kwamba yeye hajawahi kutumia madawa ya kulevya aina ya bangi, alafu nyie mnaendelea kulazimisha kuwa Diamond Platnumz amewahi kutumia bangi. Yani haya tunaamini kweli Diamond Platnumz hajawahi kufanya bangi? Yetu macho. Mwanamke ana sauti nzito kama dume, lakini wakati teja kakabisa huyu. Wakati huyu ni teja, yani Diamond Platnumz ni teja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anafaa maneno yake hayo jamani, teja wewe labda ni baba yako, teja ni baba yako. Diamond Platnumz mwenyewe amekataa kwamba sio teja. Kawaida yake huyu kukataa kwa kila kitu, hata kama mfume na bangi atakwambia hajavuta. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu bana hajawahi. Zuchu bana amenichekesha sana kwa swali aliloulizwa, lakini kweli hajawahi huyu. Lakini sasa Makonde kafata nini hapo jamani? Lipstiki hiyo inang'aa sana mbwa wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kama hajawahi kuvuta bangi, basi na mimi sijawahi kuvuta bangi. Oh, inaonekana wewe umekaa Mitaa ile ya bangi. Sasa kwa hiyo umeamua kupita njia ambayo Diamond Platnumz aliipita. Nakwambia Diamond Platnumz hajawahi, amekaa mitaa ya bangi lakini hakuwahi kuvuta bangi, hakuwahi kutumia madawa ya kulevya ya aina ya bangi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tutapokuwa hewani. Moja ya video hiyo, je, wewe unazungumzia nini maneno ya Diamond Platnumz akidai ya kwamba yeye hajawahi kutumia bangi na amekaa mitaa ambayo nahisi bangi, vijana wengi walikuwa wanavutia bangi mitaa yao ile? Andika maoni yako hapo chini.